Mikono yetu, peperusha, peperusha, peperusha. Namna hii tunapeleka kulia kushoto, kulia kushoto, namna hiyo. Twende twende Wanasengerema, twende twende Wanasengerema. Haya Wanasengerema, tupige makofi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Sengerema oye! Mwanza oye! Mwanza oye! Haya, mikono juu, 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 mikono juu. Peperusha kwa Dr. Samia, peperusha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Asante sana, asante sana. Naomba tutulie sasa, naomba tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kukaribishe rasmi Sengerema, kukaribishe rasmi Mwanza. Karibu sana mkuu wa mkoa.
Mwanza oye! Sengerema oye! Haya wana Sengerema, mikono juu kwa rais wetu, mikono juu. Sengerema oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, napenda kutumia fursa hii kwanza kukushukuru sana kwa kazi ambazo umeanza kuzifanya toka ulipowasili mkoa wa Mwanza siku ya jana na kupokelewa pale Pansiasi Mwanza. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, umati huu wa Wanasengerema unao shauku kubwa wa kukusikiliza wewe. Mimi mkuu wa mkoa ananifahamu, tumekuwa tukija hapa na kuzungumza na wananchi, lakini naomba utambue uwepo wa viongozi wa chama, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wakiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Masanja Smart, lakini pia mawaziri na wilaya hii nao wabunge. Tunaye Mheshimiwa Tabasamu wa Sengerema na Mheshimiwa Shigongo kutoka jimbo la Buchosa. Lakini pia niwashukuru wananchi wote kwa kujitokeza kwa wingi kumlaki rais wetu. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi cha uongozi wako, wilaya hii imepata fedha jumla ya shilingi bilioni 200 na bilioni 700 kwa ajili ya daraja la Kigongo Busisi, zaidi ya bilioni 900 imetumika hapa. Wizara ya Maji na waziri wetu Aweso, kupitia serikali yako, wilaya hii peke yake imepata fedha shilingi bilioni 51. Lakini tunavyo vijiji 153 ambavyo vyote vina umeme. Vijiji vinne tu vya wilaya hii havina umeme, na kwa kuwa wako kwenye visiwa na mpango wa serikali tumeshapokea fedha shilingi bilioni 18 kwa ajili ya umeme kwenye vitongoji, na wao wako kwenye ratiba. Mheshimiwa Rais, nafahamu unayo majukumu mengi na muda huu wananchi wana shauku ya kukusikiliza wewe. Naomba nitumie fursa hii kukualika Mheshimiwa Rais ili uweze kuwasalimu Wanasengerema kwa kadri ambavyo umejipanga Mheshimiwa Rais kuzungumza na wananchi hao. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Haya, wabunge dakika moja moja, salimieni. Panda kule, salimia, sema yaliyopo, dakika mbili.
Tuanze.
Sengerema oye! Sengerema oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, najua umechoka na mimi nitaongea kwa kifupi sana kama ulivyosema. Kikubwa kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwangu mimi ni shukurani. Mimi na wananchi wa Buchosa ambao wamejaa hapa tunakushukuru sana kwa bilioni 66.2 ambazo umezileta ndani ya miaka mitatu ya uongozi wako. Tumejenga barabara, tumejenga zahanati, tumejenga shule, tumejenga miradi ya umwagiliaji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, nizungumze ukweli. Kwa hivi sasa Buchosa na kuahidi ushindi mkubwa kwenye serikali za mitaa, na nataka nikuahidi pia ushindi mkubwa mwakani katika uchaguzi huu. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna deni na wewe, tunataka kukulipa shukrani zetu. Umetuletea daraja la Busisi, unatujengea reli ya standard gauge kutoka Mwanza, uiunganishe Mwanza na DRC. Tuseme nini zaidi ya shukrani? Kikubwa kabisa mimi hapa kero yangu ni moja tu, barabara yetu ya lami. Mheshimiwa, kutokea hapa mpaka kwangu mimi ni kilomita 70. Najua una tatizo kubwa sana hali ya uchumi, tunapambana, majukumu ni mengi, lakini wananchi wa Buchosa walishuhudia tunasaini mkataba kwenye television. Mama kwenye kapu la mama hapawezi kakosa, tafuta kidogo tu tutengeneze barabara yetu ya lami. Wananchi wa Buchosa watakushukuru sana na hawatakusahau. Tuna miradi mingi ya maji, hatuna la kusema. Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapo, nikutakia safari njema, asante sana.
Dr. Samia oye! Sengerema oye! Mama Sengerema niliyokuambia tukiwa Busisi, watu ndio hawa. Na mimi nilileta kuambia mama yangu kwamba kwa hali unavyoiona hii, hizi ndio kura zako mama yangu. Urais haonjwi kama chumvi. Na watu wamejaa hawa mama yangu toka saa 12 asubuhi. Na hii nionyesha imani kwako kwa miradi ulioileta Sengerema. Mama, hivi ninavyozungumza hapo ulipo panawaka taa mpaka asubuhi. Watu wanafanya kazi usiku kucha hapa. Mama yangu hivi ninavyozungumza, mgodi umetoa leseni ya mgodi. Watu wana raha na wewe hapa. Wana raha na wewe. Pungeni mikono watu wa Sengerema. Onyesheni mikono watu wa Sengerema. Mama yangu hapa, kura hapa ni za Mama Samia na kura za Tabasamu. Hii nakuhakikishia kabisa. Piga makofi watu hapa. Mheshimiwa Rais, swala la daraja kuna watu walibana pua, hata toboa. Leo daraja limekwisha hilo. Na leo mama unapita mwenyewe darajani. Pigeni makofi kwa mama. Mimi najua ndio maana mama nilikuwa siombi ombi hela sana, kwa sababu tayari maji peke yake huyo Aweso mama yangu ulivyomtuma hapa ametoa maji bilioni 51. Unamwona Mkenda hapa amepandisha hadhi shule za sekondari 7 kuwa high school, Mkenda kaleta hapa bilioni 4. Unamwona hapa Mbalawa hapa kafungua wakati huo barabara 5, piga kelele. Mama yangu tunakushukuru sana. Yaani unabandika unabandua. Ametoka Makala ukabandika hapa zigo jingine hapa Mtanda. Mama mkuu wa mkoa bingwa sana huyu mama, piga makofi. Hey. Na Mheshimiwa Rais, kwa sababu muda wangu huu kikao ni cha kwako, ila tunachosema mama yangu, umetupa feri miaka 50 hatujawahi kupata feri hapo Buyagu Mbalika kwenda Misungwi. Watu walikuwa wanasafiri kilomita 162. Watu wanasema oh, haijui nchi. Kuna watu kama kina Tabasamu, mimi naleta shida kwako. Wewe umekuwa mwenyekiti wa kitongoji, wewe ujue kila kijiji, vijiji 13,000. Leo wako kimya mama yangu, hivi ninavyozungumza tunakufa na wewe mama yangu. Mimi nakuhakikishia mama yangu, hizi kura ulizoziona leo Sengerema, niulize 25 zimeenda wapi? Asanteni sana.
Nawashukuru waheshimiwa wabunge.
Waheshimiwa wakuu wa mkoa, viongozi wa bunge, wana Sengerema, Sengerema oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru ndugu zangu, nawashukuru kwa mapokezi makubwa haya. Wajua, niliwaambia nitasimama Sengerema nisalimie tu. Sasa naona watu ni wengi namna hii, watu ni wengi, inaonyesha mapenzi makubwa kwa viongozi wenu. Nashukuru sana. Kama mnavyojua, nimeingia Mwanza jana, leo nimetoka Geita kufunga maonyesho ya madini. Wanageita wanawasalimia, maonyesho yamekwenda vizuri na shughuli yetu imekwenda vizuri. Nikasema nisimame hapa niwasalimie, alafu si mnajua mimi na mkwe hapo darajani, Mama Magufuli si ndio mkwe wetu? Kwa hiyo nitasimama hapo kusalimia mkwe kidogo, lakini nikasema kwanza niwasalimie wenyewe. Nashukuru sana. Nilikuwa nimewapa nafasi wabunge wenu waseme, nikajua labda wana changamoto za kuniambia, lakini kwa kweli changamoto walioisema ni moja tu, ni moja tu, nayo ni barabara ya Segerea Buchosa. Hiyo barabara kama mnavyojua ilikuwa na mkandarasi akazembea, tukamtoa. Hivi ninavyosema tayari tunatafuta mkandarasi mwingine wa kuja kuiendeleza. Nataka niwahakikishie kwamba hiyo barabara tunakwenda kuijenga, tunakwenda kuijenga, na kwa sasa hivi nadhani hiyo tu ndiyo changamoto iliyokuwepo. Sasa kwa sababu hiyo, jana nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa akaniambia ndani ya mkoa wa Mwanza, mama, umemimina trilioni 5 za maendeleo. Nikasema make trilioni 5 huko nyuma ni bajeti ya wizara zangu 3 au 4. Leo zimeingia mkoa wa Mwanza peke yake. Ni imani yangu kwamba mambo yanakwenda. Na kwa maneno ya wabunge hapa, ina maana changamoto nyingi tumezifanyia kazi. Kwa maana hiyo sasa, ili tuendelee kufanyia kazi changamoto, kwa sababu hazishi. Watu tunazaliwa kila leo, tunakuwa na haja mbalimbali. Sasa ili tuendelee kuzifanyia kazi, twendeni tukapange safu nzuri. Kama mnavyojua, kuanzia juzi tarehe 11 ndiyo tumeanza kuandikisha kwenye madaftari ya kupiga kura serikali za mitaa, kuweka viongozi wetu wa vijiji na vitongoji. Sasa nendeni mkaandikishe. Mwezi ujao tarehe 27 mwende mkapige kura. Wekeni viongozi wazuri watakaopokea fedha kutoka juu zinazokuja kumaliza shida zenu huku chini. Wekeni watu ambao wachapakazi, watu wazuri. Lakini katika kufanya hivyo, kuweka watu wazuri na wachapakazi, tunakwenda kuangalia rangi gani? Rangi ya kijani, eh? Ya mboga mboga, si ndio? Tunakwenda kuchagua mboga mboga, si ndio? Na kama ni taa tunazima zote, tunawasha kijani. Basi mmenielewa vizuri ndugu zangu, mimi sina jengine la kusema. Ahadi yangu barabara inakuja kujengwa, basi na mengine yote tumeyafanyia kazi na tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini niwaambie, nimefurahi sana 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 kuwaona, na nimefurahi na heshima kubwa mlionipa kunipokea Sengerema kwa wingi namna hii. Sengerema oye! Buchosa oye! Mwanza oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia Sengerema, sijasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Naomba mniruhusu sana na nyie, Mungu awabariki ndugu zangu. Asanteni sana, asante.
Haya.